Tunaendelea kutoa masomo yetu. Wale mnaotufuatilia chaneli yetu ya Ibunji TV, nianze na salamu ndugu zangu, asalamu alaikum. Kwa wale na wa dini nyingine pia Bwana Yesu asifiwe, na wale wa dini nyingine pia tumsifu Yesu Kristu, na pia mwanakondoo ameshinda. Kitu nilichokileta mbele yenu kinafahamika sana kwa kunasisha jambo lolote lile. Tunajua kwamba ulimbo ni mafuta ambayo yana nuru pia, lakini ni mafuta pia ambayo huwa yanahamasisha kwenye mahusiano, lakini pia ni mafuta pia ambayo yamekuwa maarufu. Ukitaka kumgandishe mke akupende zaidi, ukitaka kumgandishe mme akupende zaidi. Unafanyaje unavyokuwa na mafuta haya ya ulimbo oil? Twende moja kwa moja. Nadhani ni wasii muweze kusubscribe, muweze pia kushare video zangu, mshare pia kwenye magrupu mengine, mlike kama mtakuwa mmefurahia na masomo haya. Ulimbo oil leo nimeona nifundishe kwenye kipengele cha kuleta hamu ya tendo la ndoa. Kama unakosa hamu ya tendo la ndoa, chukua haya mafuta au tafuta haya mafuta. Ukishatafuta haya mafuta, kama wewe ni mwanamke unakosa hamu ya tendo la ndoa, tumia kujipakaa kwenye mashavu ya uke kushoto na kulia na katikati kwenye sehemu zako nyeti. Baada ya saa moja kutana na mwenza wako, utakutana na ladha nzuri ya tendo la ndoa ambalo hujawahi kukutana nalo. Kwa hiyo kama pia wewe mwanaume unakosa hamu ya tendo la ndoa na mke wako, basi kabla hujakutana na mwenzako, paka mafuta haya ya ulimbo oil kwenye jogo wako. Baada ya dakika 10 au nusu saa, shiriki naye tendo la ndoa, na kwambia utakutana na utamu ambao hujawahi kukutana nao, na lazima utajiuliza siku zote ulikuwa wapi. Kwa hiyo ulimbo oil ni mzuri sana kwenye kuleta hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia kama mke au mume anachepuka, wewe kama ni mwanamke, mume wako anachepuka, tafuta hii dawa ya ulimbo oil, tafuta pia nguo yake ya ndani, tafuta pia na udikaraha. Ukishavipata hivi vitu vyote, vifunge kupitia nguo yake ya ndani, na ukishavifunga nenda kavizike njia panda ya 4 kutoka mahali unapoishi. Na unavyofunga, funga kwa kusema kwamba kama mwenye hii nguo atachepuka, basi kadiri ulimbo huu unavonasisha watu, basi yeyote atakayechepuka naye agande, au wakichepuka vinase, au wakichepuka vigandane. Kwa hiyo nakwambia hapa mtatafutana hapa. Ukijaribu kutokuchepuka, kama amekufungia hii dawa ya ulimbo, nakwambia mkishiriki tendo la ndoa mtaona ngoma hazichomokani. Sasa sijui hapo mtakatana mapanga au mtafanya nini, lakini kwenye ulimbo hapa, kwenye kumgandisha mwenzako kama atachepuka ni nzuri sana hii. Lakini pia kufungua vifungo, wanaume kama mke wako hapati ladha nzuri unavyotaka kukutana naye paka kwenye uume wako, basi mwenzako atapata hamu ya tendo la ndoa vizuri kabisa. Lakini pia ni mafuta ambayo yanaleta nuru. Lakini pia mafuta haya haya, kama nyumba yako hawatembelee wageni, basi paka mafuta haya kutumia kudekia kwa siku 7, utaona wageni wanamiminika. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, hampati ladha nzuri ya tendo la ndoa mnapokuwa kwenye shughuli yenu ya tendo la ndoa, basi tumia haya. Kama wewe pia unahitaji, wewe ni mvulana, unataka au hujaoa, unataka binti fulani, sema kile ukitaka kwenda kuongea naye anakuzingua, basi unavyotaka kwenda kuongea naye paka mafuta haya ya ulimbo na mchekea, paka kwa manuizi kwamba wewe ni ulimbo, naenda kuongea na mtu fulani, nitakayeongea naye anigande kama ruba, asiniache. Na mchekea ule pia unaweka chini ya ulimi, utakachoongea naye atalainika. Lakini pia kama unataka pia wewe ni mwanamke, mme wako akupe hela matumizi, chukua dawa ya mchekea, chukua mpenda penda au mpendwa, tumia na haya mafuta ya ulimbo, jipakae usoni, alafu mkono wako wa kushoto bana mabonge 7 ya chumvi ya mawe, mpigie mlengo wako, uombe hela matumizi, atakupa kwa haraka.
Kwa nadhani leo tuishie hapo. Muendelee kushare video zangu, muendelee kusubscribe channel hii ya Ibunji TV, msambaze pia na wenzenu, lengo wanapata masomo yangu ya mara kwa mara. Nashukuruni sana. Ukihitaji mafuta haya ya Ulimbo Oil, napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, Kambarage. Kwa hiyo nawasihi wale ambao mtakuwa mnahitaji mafuta haya tuwasiliane, nitawahudumia. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.